Yes.
Hadi KCB loan.
Yes. Unachukua mpaka malon.
Na unaibiwa.
Asubuhi unaamka hauna pesa na una mikopo left, right and center.
Jamani. Na una Mimi Mwakideu umeamka asubuhi moja, akaunti zako zote zimeoshwa na zaidi ya hapo uko na mikopo right center, courtesy of mchele.
Left, right and center. Story tricky sana. Story tricky.
Ai!
Story tricky.
Unapatana mtu, the last thing unakumbuka ni akikuuliza direction na mlisalimiana, habari yako na afikaje afya center, then baadaye kabisa unajipata uko uko Westlands bila simu na pesa.
Ndio. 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 Unaulizwa ni aje?
Unashindwa umse mpaka hata huwezi mkasirikia, huwezi.
Hii ni nini ambayo wezi wanatumia? Hii ni nini wezi wanatumia by the way?
Na si kitu, si sumu, haikuadhiri kiafya, haikuadhiri kabisa kiafya ile ati unatapika ama ni kitu gani.
Ni nini hii ambayo wezi wanatumia?
Ati story ya father fulani mwenye yeye anaendesha kwa gari, jamaa alimsimamisha tu vizuri, jamaa amedunga suti, habari yako, nilikuwa naomba unionyeshe direct. After that ameshachukuliwa gari, amezungushwa Nairobi, ATM zote akidownloadishwa pesa tu, pesa tu, mpaka wakaenda to an extent of kumuuliza simu yako iko wapi, ndio hii, nataka utext father, padri wa padri, nataka utext group yako ya kanisa uiambie uko kwa dharura wakutumie pesa. Akawa text, hi family, hi brethren, hi brethren, my mom is sick, tumeni pesa hapa, na wakatuma.
Hebu nikuulize. Hebu hii ni nini ambayo wezi wanatumia?
Yani mwizi akona confidence hadi ya kuibia, na ukishaishiwa anaendea hadi kwa watu wako.
Do you know, ukiwa unaibiwa namna hiyo, hakuna mtu anaweza kukusaidia manake mnaonekana mko pamoja.
Yes.
Inamaanisha mnaweza kukata kwa restaurant na mkakula kabisa.
Hata mnaweza enda police station.
No, hii ni nini ambayo wezi wanatumia?
Ni kitu wezi. Okay, wacha niongeleshe wezi. Wezi ambao mnanisikiza. Naomba tu kama wewe ni mwizi wa aina hii na unanisikiza, na kuomba tu, hii ni sayansi gani?
Yes.
Huu ni mchele gani? Hii ni dawa gani? Ni kitu gani hiki mnatumia? Naomba tu kama wewe ni mwizi, tafadhali nisaidie kujua. Nisaidie.
Na kama imewahi kukufanyikia tafadhali.
Niambie pia.
Kama imewahi kukufanyikia, niambie so that Wakenya wengine wa avoid vitu kama hivi.
Huwezi avoid hii, huwezi avoid.
Na sinasikia ukisalimiwa sasa usalimiana.
Sasa utakuwa unalenga salamu za watu. Ati juu wewe ni mwizi unaniibia.
Unasalimiaga aje mtu mumjui?
Okay, basi si lazima salamu. Watu hukuja Nairobi na kwingine Mwakideu wakitaka tu usaidizi wako.
Yes. Na wakati wa coronavirus watu wasalimiane, hata sijui watu wanaibiana vipi.
Si lazima usalimiwe ile contact. Hao salamu tu ya maneno inatosha. Okay, wezi. Text tu. Tuma tu ujumbe mfupi kwa nambari 20005. Niambie tu, nikupigie simu at least uniambie ni kitu gani. Ama kama ushaitokwa pesa ama simu ama ukaibiwa kwa njia ambazo huelewi na hujaielewa mpaka wa leo, tupigie simu hapa.
Ni nani? Tuambie katika 07 kabisa.
Watu.
Watu wa karata by the way tutabebana umama namna hii. Haiwezi kuwa karata tunaiona kabisa ati karata ya pesa ndio hii inakwenda.
Hebu nichezeshe venye wanachezanga. Kadi ni tatu.
Kadi ni tatu.
Iko sawa sawa.
Hii ina pesa, hii haina pesa.
Inakuanga mbili blank na moja iko na farasi.
Yes.
Sawa. Hii haina chochote. Angalia vizuri mwanangu.
Haina chochote.
Hii haina chochote. Hii ndio pesa.
Yes.
Hii tumesema haina chochote.
Yes.
Hii haina chochote.
Yes.
Hii ndio iko na pesa. Angalia vizuri, nimeziweka chini. Pesa ziko wapi? Una point vizuri unaiona ndio hii.
Unasema, umepata.
Haya, sawa, umepata. Sasa nataka uangalie vizuri, unaona?
Umepata, unaona?
Na hiyo kitu anaipelekanga pole pole.
Kabisa.
Cheki, unaona?
Ndio hiyo.
Nazungusha hivyo napeleka hapo left. Hii haina pesa napeleka hapa. Kumbuka hii ndio iko na pesa. Naipeleka hivi, alafu ingine.
Hebu onesha sasa.
Haya sasa.
Onesha sasa. Ya pesa ni gani?
Ona na hivyo ya pesa sasa ni gani?
Anafanyia mara tatu.
Ya pesa ni
Unasema very good, umepata. Haya, sasa nataka tucheze. Wekelea sasa.
Wekelea pesa.
Unapowekelea
Na hiyo kadi hafichangi. Anafanyanga tu hivi. Hii ndio pesa. Hii haina pesa. Hii haina pesa. Nataka uangalie vizuri. Pesa iko wapi?
sasa, wekelea sasa.
Pesa ndio hii naiona.
Wacha kuongea, wekelea. Anakuambia acha kuongea.
Chua. 200.
Wekelea upate double.
Natoa 200 ndio hiyo.
Unaweka.
Kadi ambayo uliitarajia.
Ukiinua hiyo farasi na yenye uliona vizuri ndio hii farasi. Unatoanga hivi unapata huyo farasi alikimbia, sijui anaendanga wapi.
I'm telling you. Hiyo nayo mimi hata pia imewahi kunikula.
Hujaelewa hiyo?
Felix kutoka Kakamega anasema mimi nishawahi kuibiwa kabisa. Anatuma ujumbe wake mfupi pale. Shukran sana.
Anaitwa Anderson Adaka Mwema anasema AlexNaTrickyMilele, mnanikumbusha mbali sana. Mimi kuna siku nilikuwa nauza njugu, majamaa wakakuja na chaja ya simu na wakaenda na njugu zote na pesa hapo Jogoo Road.
Ndio. Ndio. Pole sana. Ida anasema morning my people, aki am a victim. Imagine nilishuka Luanda ya Western Vihiga County, ile form yule dem aliniibia, wacha tu ibaki story.
Wah!
All right.
Wah!
0700936000.